Okay, karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya maisha ya Carina, Vumilia Yatapita. Hii ni sehemu yake ya 5. Carina alitamani kurudi nyuma, lakini hakupata nguvu ya kufanya hivyo. Akabaki ametoa macho tu, huku machozi na majonzi ikiwa na mtawala akili yake, asielewe cha kufanya. Wakati akiwa anatafakari cha kufanya, ghafla mbele ya mboni za macho yake alishangaa kumwona mtu wa ajabu akichumbuka kutoka ardhini. Mtu huyu alikuwa ni wa ajabu sana. Alikuwa mweusi, macho mekundu misiri ya damu. Mtu huyu wa ajabu alikuwa amevalia nguo nyeupe, kichwani alikuwa na rasta ndefu zilizofunika sura yake, kiasi ambacho sura yake haikuwezekana kuonekana vyema. Carina alibaki anashangaa kwa mara nyingine. Hofu ikatanda mwili wake. Yule mtu wa ajabu alinyoosha mikono yake miwili juu. Hapo ndipo zikatoka kucha ndefu zenye kutisha. Baada ya kunyoosha mikono yake akaanza kunena maneno ya ajabu. Hapo Carina ndipo alipozidi kuchachawa baada ya kuona meno marefu yakichomoka ndani ya mdomo wa ule mtu. Baada ya mtu yule kumaliza kunena maneno yake, ghafla panga la ajabu lilishuka kutoka darini. Akalishika vyema, akawa analilambaramba kwa ulimi wake. Mdogo mdogo alianza safari ya kumsogelea Carina. Carina alianza kuomba msamaha kwa maana alishaona dalili ya kifo chake. Carina alipiga magoti huku kilio kikimtoka kuashiria kutaka msamaha. Aliomba sana asamehewe, lakini hakuipata hiyo fursa. Aliona bora afumbe macho kusubiri kifo chake. Wakati Carina amefumba macho, yule mtu alinyanyua panga lake kulikita shingoni mwa Carina. Lakini kabla hajalifikisha katika shingo ya Carina, ilitokea nguvu ya ajabu kuzuia lile panga lililotaka kuitoa nafsi ya Carina. Yule mtu wa ajabu alishindana na ile nguvu, lakini alishindwa kuhimili, akajikuta anatupwa mbali na alipo Carina. Carina alipofumbua macho yake alishangaa kuona mwanga wa ajabu ukitoka katika kile kidani alichopatiwa na yule mzee siku iliyopita. Lile jicho la ajabu likaanza kuungua na kutokota kama samaki aliyekuwa kwenye chungu, huku likipiga kelele kali za maumivu yatokanayo na kidani. Carina alibaki kainua mkono wake mmoja juu kuyakinga macho yake juu ya nuru ile ambayo ilikuwa ikitoka katika kile kidani. Baada ya muda kupita, yule mtu wa ajabu alibaki majivu tu. Kwisha habari yake. Azma yake ya kutaka kumuua Carina imeishia njiani. Baada ya mtu wa ajabu kutoweka, ghafla mbele yake alitokea shangazi yake katika mazingira ya kichawi, mazingira ya kutatanisha mno. Hakutokea peke yake, bali alitokea pamoja na wazazi wa Carina. Kushoto alikuwa mama Carina na kulia alikuwa baba Carina. Wote kwa pamoja aliwashika shingo zao kwa kutumia mikono yake. Basi akaanza kuwanyonga taratibu huku anazungusha mikono yake hiyo yenye nguvu za ajabu. Hivi nakuchoma eh? Jinsi ninavyowasurubu wazazi wako. Eti sema nikusikie mbuzi wewe wa kafara. Sema njoo watetee wazazi wako. Wewe si una nguvu eh? Shangazi, naomba wasamehe wazazi wangu, hawana kosa. Maneno haya yalichochea hasira za shangazi, akaanza kuropoka maneno yake mabovu. We, mimi sio shangazi yako. Mimi ni malkia wa himaya ya Andachino, malkia mwenye nguvu kuliko wote katika himaya yetu. Umeniamsha kutoka kuzimu baada ya kumuua mume wangu. Carina Alikuwa hamuelewi hata kidogo shangazi yake, maana maneno aliyokuwa anayeongea yalikuwa yanamchanganya. Akili yake ilikuwa inashindwa kutambua huyu shangazi amepatwa na nini, amepagawa au? Kumbe shangazi anaeleza ukweli halisi uliojificha muda mrefu katika maisha yake. Shangazi, usinichekeshe. Hivi huo malkia umeutoa wapi? Kweli wewe bado ni mtoto, hadi haujui mimi ni nani? Sasa leo utaujua undani wangu. Shangazi naye akaanza kubadilika. Mabadiliko yake yalienda sawia na utoaji wa nafsi za wazazi wa Carina. Machungu kwa mara ya pili juu ya msichana mdogo wa kidato cha pili yalianza upya. Elimu yake ilibakia sifa tu. Kitambo alishaachishwa shule na sasa yuko katika mapambano mazito ya kuiokoa nafsi yake kutoka kwa shangazi yake ambaye anadai kuwa ni malkia wa falme ya kijini iitwayo Andachino. Nafsi ya wazazi ilikatika kwa mara ya pili. Shangazi akabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu, mfano wa mbwa mwitu mkubwa aliyejaa na kusheheni katika chumba chote ambacho Carina alikuwemo. Mbwa mwitu yule alianza kufoka kwa hasira, huku udenda wa uchu ukimtoka kumtamani Carina. Carina aliishiwa nguvu. Aliishiwa nguvu kabisa. Alishahesabu kifo chake. Uoga umemshika, jasho linamvuja kweli kweli, haelewi cha kufanya. Mbwa mwitu aliachama mdomo wake, akaachia kitu mfano wa mwanga ulioenda kukita ukutani. Baada ule mwanga kugusa ukutani, taswira mbalimbali za maisha zilianza kujitokeza. Taswira pale ukutani, Carina alishuhudia kifo cha shangazi kilichosababishwa na mbwa mwitu ambaye anamuona mbele ya mboni za macho yake. Baada ya shangazi wa kweli kufariki, Carina alishuhudia kuona mbwa mwitu yule akivaa sura ya shangazi. Mbwa mwitu alijibadili kuwa katika umbo la shangazi ambaye alimuua. Hapo Carina alianza kupata picha kamili ya maisha. Siku zote ya maisha yake, kumbe alikuwa anaishi na kiumbe cha ajabu kilichovaa taswira ya shangazi yake. Carina alizidi kuchoka kwa maana aliyokuwa anayaona yalikuwa yanampagawisha zaidi. Hadi hapo mimi sina la zaidi. Tukutane katika sehemu ambayo inafuata ili tujue ni nini ambacho kinaenda kutokea ndani ya simulizi hii.